Mwanaume unatakiwa ufanye kitu ambacho hata ukimweleza mtu akikuuliza unafanya kazi gani, ukimweleza kazi unayofanya haelewi. Kazi yako haitakiwi ieleweke kirahisi, inatakiwa inamchukua mtu vigumu kuweza kukuelewa ili kuelewa wewe unafanya kazi gani. Unamwambia mimi naunganisha watu kwenye BF Suma, kanakwenda kamerudi, yule mtu akimleta mwingine na mwingine haelewi, anachanganyikiwa. Ukiona unachokifanya kinaeleweka kirahisi, ujue unafanya vitu vya kawaida ambavyo common people they understand. Unatakiwa ufanye vitu ambavyo sasa kila mtu anaelewa kirahisi, ndio unaweza ukawa na Oviedo, ndio unaweza ukaendesha Range Rover, ndio unaweza ukawa na gari yenye matera kama hii hapa, gari inayomiliki matera. Lakini kama unachofanya unaona hakieleweki, my friend, I'm telling you, continue, endelea fanya hicho kitu. Kuna sehemu unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaelekea na utafika. Lakini wewe unafanya eti mimi ni mwalimu, mwalimu, kila mtu anaelewa kwamba wewe ni mwalimu. Kwa nini ueleweke? Jichanganye, wachanganye kidogo, usiwape kila kitu kieleweke kirahisi. Fanya vitu ambazo hazieleweki, utaenda panapotakiwa kuendeka. Lakini kama unachokifanya kinaeleweka na mtu wa kawaida, yani mtu wa kawaida anaelewa kazi yako na anaweza kamueleza vizuri, yule yule ni mlinzi, ah, mwanangu ni polisi. My friend, kijana wangu ni fundi, ameajiriwa, anafanya kazi ofisi, wanatengenezaga furniture. Hakuna sehemu unaenda, tafuta kitu ambacho huwa haieleweki, lakini make sure ni legal.